Hey,
Hello.
hello.
Hey, mambo.
Hi, mambo Doreen. Poa sana, siku mingi mama.
Poa sana, ukaje?
Niko salama, labda wewe.
Hey, long time.
Long time, nakwambia nimekumisi sana leo nikasema hebu nikutafute.
Wow, haki nimefurahia kusikia sauti yako.
Wow.
Kwani ulienda?
Mi nipo, wewe ndio huonekani. Kwani ulienda wapi? Hebu niambie. Hali ya maisha huko uliko?
Mi niko, ni wewe yuko.
Ah, mi niko lakini wacha kunidanganya. Unajua we have been friends since long time, so sioni haja unanidanganya. Niambie tu kweli.
By the way, ni venye tuko rafiki yangu nitakuambia.
Aha,
Si nilikuja nikaoleka?
ulioleka?
Eh.
Ah, hizi hapa na kinanisumbua, hebu kiasi niweke. Aha, niambie.
Eti?
Aha, nakusikiza.
Hello.
Yes, yes. Kuliendaje?
Hello.
Nipe uondo. Yes, nakusikia.
Oh.
Mm.
Unajua ulikuja ukaenda sijui ulipotea na wapi, but mi nilikuja nikaoleka, saa hii niko kwangu.
Ah, mi ni hali ya kazi ilinifanya wakati nilienda shule ile kazi yangu kusomea mambo na udaktari.
Ah,
Saa ikabidi nikapotea kidogo, lakini nimerudi, niko huko nyumbani.
okay. Aki karibu sana. Nimekumisi sana.
Hello.
Sikuja unitembelee kwangu.
Sasa maisha ikoaje? Uko kwako?
We, niko sawa kabisa. I wish tu kuja unitembelee. Najua ulikuwa best yangu, rafiki yangu.
Uko na watoto wangapi?
Ha?
Kabisa nakwambia wewe ni zaidi ya dada. Hali ya maisha, una watoto wangapi saizi?
Yeah, I miss you so much. Aki. Ha?
Mhm. Una watoto wangapi?
Bado mtoto ndio kwanza.
Wa, maisha najua sasa ndio yamenoga, mapenzi. Umpendaye anaendeleaje mume wako?
Pale tu mapenzi yale ya utoto. Tunaendelea tu hivyo kujienjoy, tukijipanga kifamilia.
Aha.
Yeah.
Ah, pale nyuma basi kuna kitu rafiki yangu kuna kitu kaniambia sijui kitu kipi, hebu niambie. Nipe uondo. Unajua mimi nakuwekea siri sana yani. Mimi na wewe tumetoka mbali. Niambie kuna nini?
We mke, tuna wish leo uone mume wangu.
Ah, aha.
Aki niliangukia, acha nikuambie, ni handsome, mpole, yaani acha maisha starehe.
Mhm. Maisha matamu. Maisha matamu. Mhm. Yaani mpaka mpaka unanitamanisha kuolewa.
Hey, acha
Hivi karibuni uende nitapanga kuolewa.
yaani I wish ukuje tu, uje uone. Hata wewe nakuambia tu, nakuambia pia wewe upate kama mume wangu mwenye anaweza kupenda.
Nita wow. I can't wait for my man to come. Aha, sasa uko side gani?
Wow.
Nipange siku nikutembelee angalau tukunywe kahawa tuongee mengi.
Oh, niko hizi side za Eldoret.
Uko Eldoret?
Eh,
Sawa basi dadangu, kwa sababu nataka kurudi kazini, mi nakuombea mazuri na nakutakia mema.
ni yeah.
Nafikiria tukikutana tutaongea mengi, nitatembea hiyo side ya Eldoret hivi karibuni.
Wow, best. Yaki nimekumisi sana. I wish ungekuja hata kesho.
Pia mimi. Wacha nipange, nitatembea, usiwe na wasiwasi, nitatembea na tutaongea mengi.
Yeah. Wow. Karibu karibu sana. Niko na furaha sana.
Asante, umsalimie mume wako akija, umsalimie sana pia.
Ah, hapo sitakosa.
Wewe nakutakia mazuri kwenye ndoa yako.
Sitakosa. Hata nilikuwa namwambia kuna rafiki yangu sijui alienda wapi, amenipotelea sana.
Ah, nilipoteza simu ndio maana, lakini hivi karibuni nitatembea. Kwa heri, ukuwe na wakati mwema, tupatane, tutaongea mengi.
Sawa sawa, take care my dear.
Okay, you too, thank you.
Bye bye.
Start from here. Hodi.
Karibu mpenzi.
Ah, yangu vipi?
Poa sana. Umeshindaje leo?
Alhamdulillah nimeshinda salama, niko mzima. Nijue nyumbani umeshindaje?
Na mbona huna furaha? Umechoka?
Ni kawaida kama mama, unajua kujoka iko kazi mingi. Na nikuulize, unajua nimekuja hivi lakini nikasikia unaongea na simu fulani. I don't know ulikuwa unaongea na nani?
Mume wangu. Uko unakumbuka yule rafiki yangu mwenye
Ai, Unajua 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 nina haki ya kuuliza maana nakumbuka siku ya mwisho tukiongea naye nilikwambia nini?
yule
Unakumbuka?
Ya uliniambia.
So lazima nikuwe na stress kidogo, lazima nijulie mke wangu vipi.
Mpenzi wangu, si unajua siwezi kucheat. Hii ni namba ya best yangu, si nilikwambia niko na rafiki yangu mwenye amepotea sana kwa muda.
Okay.
So uliona hata kwa wedding hakuja. Ni leo amenipigia simu, nimepata furaha juu nilikuwa nampenda sana.
Kweli kweli, maana hata siku maana hata siku yetu ya harusi ni wachache ambao walikuja, sikuona marafiki wako wengi sana. Sasa nikashindwa, mke wangu umefanyaje?
Hakuwa karibu, unajua alikuwa ameenda kazi na yeye pia hakuniambia kama ameenda kazi.
It's okay, sina ubaya, mradi usaniambia ni rafiki yako. Nimefurahia kusikia na nimefurahia kuona mke wangu uko mzima wa afya, una smile mzuri, una baya. Nimefurahia mama.
Asante mume wangu. Kuja ingia ukunywe hata maji.
Yeah. No, just nitafutia maji kidogo, at least nioge ndio tujue mengine itakuwaje.
Sawa sawa basi, enda bafuni, naleta towel.
Sawa sawa.
Yeah,
Ushinde poa, sawa.
sawa.
Haya.
Habari yako msichana wangu?
Salama. Umeshindaje?
Umeshinda vyema?
Umetoka kazi?
Ndio nimetoka kazi eh.
Ah, umeniletea nini?
Umeshindaje? We naye chakula ndio napenda.
Si ndio dadi, si unajua kawaida yangu mi napenda kukula.
Kuna mkate nimekuletea iko huko ndani ya gari, alafu kuna nini? Sinajua wewe ni mtu wa maziwa maziwa, wewe ni mtoto wa Cerelac.
Eh.
Baada ya kumaliza utaenda uangalie, ufungue iko hapo juu ya meza, utafungua utoe vitu nimekuja nazo huko.
Oh, ni sawa. Dadi, na mbona unaongea kama mwenye ako mgonjwa? Uko na homa?
Mwanangu sikii vizuri, sichizi vizuri, nasikia niko na homa kidogo kwa umbali.
Ah, pole.
Na mamako ako wapi?
Mami alitoka akasema sijui anaenda kanisa, walikuwa wanaenda kwaya.
Kwaya.
Eh.
Oh, na mbona hakuniambia eti alikuwa anaenda kwaya? Angenipigia hata at least simu nijue anaenda kwaya. Unaona, okay, ni sawa.
Aliniambia ukikuja nikuambia ameenda. Si nimekuambia sasa?
Ni sawa, haina shida mwanangu.
Eh.
Ni nini hamna hapo?
Sijui, labda niite Egra mfanya kazi wetu aniambie. Mi sijui dadi. Unajua mi siendagi hata jikoni sijui. Mi uliniambia nikae nikisoma.
We msichana wangu nilikwambia masomo tu. Egra,
Eh, ndio huyo.
Egra uko wapi?
Egra.
Egra, mbona sikusikii?
Kai, kwani hasikii?
Habari yako, habari yako Egra?
Mbona mjanipika?
Egra, unasemaje?
Mzuri.
Mmeshindaje?
Niko poa.
Mmeshindaje huko?
Nimeshinda poa.
Mtoto wangu uko sawa?
Tuko sawa.
Nakuuliza, mtoto wangu umempikia chakula ama bado hadi saizi?
Sahii ni saa ngapi unauliza juu ya chakula, boss?
Nakuuliza msichana wangu, si mimi. Mimi niko sawa, nimeshatoka kazini, niko sawa, niko sawa kabisa, nimeshiba. Nakuulizia mtoto wangu, msichana wangu
Alikula kitambo, alikula kitambo.
ako sawa?
Alikula kitambo.
Dadi
Oh, sawa basi.
Ako sawa.
anakudanganya hakunipea maziwa.
Muulize.
Ni nini hamna hapo so?
Ni nini maziwa? We ni mtoto mkubwa unastahili unaenda unaleta maziwa. Niende nikamue, niende nilete ng'ombe maji, nioshe vyombo, kila kitu. Nikikuwekea chakula hapo unasema ni baridi, ni baridi. Mimi nitashinda nikikutengenezea chakula unasema baridi baridi.
Egira,
Nikikuita ukule unacheza na marafiki zako huko. Nimechoka na kazi.
Egira, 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 Egira.
Nimechoka na kazi.
We msichana sikize, Egira, nakuita nimekuita mara ngapi?
Yes.
Hmm?
Hiyo mara yenye umeita ni hiyo.
Huyo ni msichana wangu unaongelesha vile unataka wewe.
Amenichechesha hapa. Yaani mimi nimechoka kabisa na huyu msichana wako. Nimechoka hata kazi nataka niache.
Sikiza hivi, kazi kuacha si hoja. Msichana wangu unafaa umheshimu, akikohoa unafaa uitike. Unasikia?
Eti?
Akikohoa unaitika.
Hivyo ndio unafundisha mtoto wako? Unajua msichana wako ananitusi na ni mtoto mkubwa.
Anyway, wacha tu sikiza.
Unajua mimi ni mtu mkubwa nimekuja hapa, mimi ni mama. Mimi ni mama.
Watu wachane na hiyo.
Lakini msichana wako ananitusi.
Watu wachane na hiyo. Okay, ni nini hamna hapo ndani?
Dadi huyu ako na kelele hapa.
Kila kitu iko.
Sawa basi. Kuna vitu nimeleta niko ndani ya gari, enda uchukue, alafu kuletea mtoto wangu kuna mkate nimeletea hapo na maziwa. Sawa.
Ako na miguu atembee alete.
Ebu rudia, umesema aje?
Ako na miguu aende alete.
Hey, unaniongelesha mimi ndio unaongelesha hivyo ama unaongelesha nani? Uko ebu fanya kichwa hivi.
Boss, nimei kuripoti mara mingi juu ya huyu mtoto. Ndio maana hata sitaki kumfanyia chochote, ajifanyie ndiye ashike adhabu. Unajua akiniheshimu nitamheshimu kama mtoto wangu, lakini mtoto mwenye ananitusi, mtoto mwenye ananitusi
Okay. Mea pembe kabisa. Okay, sawa. Mhm. My daughter,
Yes daddy.
hiyo kicha kazi, hiyo kicha kazi, wacha kukuletee chakula iko hapo kwa gari, alafu fanya nini hata usiende huko. Sawa.
Unasikia anakataa. Wakati amko ananichapa, ananitusi, mi sijui.
Ah, wacha hii mambo machache hayo. Huyu msichana tulimtoa kwao au kuwa na kitu hata kidogo. Nyumba alikuwa anakaa ni ya nyanzi. Wewe wachana na yeye. Egira,
huku nileta hapa ukuje kuniambia nyumba ni ya Nyansi.
we
Ulinileta hapa nifanye kazi, unipe pesa yangu niende kivyangu. Huku kuja kuniambia ati nilikuwa naishi aje. Si lazima utamani kuona nilikuwa naishi mali mazuri ama mbaya ama tajiri ama maskini.
sikiza.
Kazi yako mimi nilikuja hapa nifanye kazi niende, si ati kukuja kuniambia ati unakaa hivi unakaa hivi. Hiyo sio hoja yako.
Mimi sikiza, mimi si mtu wa mimi si wa kuwekewa kama umbo. We unanipweka kama nani? Hata mke wangu mwenyewe hajai nipwekea vile unanipwekea hivi. Wewe kichakazi, wacha nikwambie hivi, nitakurudisha huko kwenyu nyumbani mashinani na utateseka huku. Unasikia?
Unipee pesa yangu, unipee pesa yangu ya miezi 2 niende. Niteseke nini?
Pesa gani?
Nipee pesa yangu ya miezi 2 niende nitafute kwingine.
Hii pesa napatia msichana wangu anaenda kufanya shopping nayo.
Bibi ya kijana akikuja, bibi ya kijana akikuja, mimi ndo nafanya. Bibi yako akikuja, mimi. Mtoto wako mimi.
Sikiza, sikiza.
Ng'ombe mimi. Pesa kidogo unaanza kunidharau hapa. Si hata uniheshimu ujue huyu mjinga ananifanyia kazi.
Okay.
Pesa pesa.
Sikiza,
Ni maneno pepe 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 kila saa kila wakati, mtoto kila wakati, bibi kila wakati.
unajua leo ni vile umepata,
Niheshimu hata mimi pia, mimi niko na mwanaume. Pia mimi siku moja nitakuwa tajiri.
ni vile umenipata nikiwa na mdi mzuri leo. Leo nikakukimbiza kama gari ya mtaa.
Ngoja bibi yako mwambie afanye hivyo. Si mimi.
Kama sikumjua Mungu, unajua mimi ni jaji.
Pesa kwanza ndio matamshi yakuje mazuri. Bila pesa, funga virago, ingia kwa rumu yako, ungojea chakula.
Sawa.
Songea Baba, nisongea Baba. Oh, kulikuwa na mgeni.
Body,
Karibu. How are you, my sister?
I'm fine. How about you?
I'm good. Welcome in.
Okay, thank you.
Yeah, karibu sana kwa kanisa.
Habari za masiku.
How are you doing?
I'm so fine. As for my side, how about you?
Okay, pia mimi niko salama, namshukuru Mungu.
Okay, asante.
Siku ya leo nilikuwa hapa kanisani, tuko na worship. So that's why nimekuwa hapa hivi siku ya leo tukiendelea kuimba kidogo kidogo hivi.
Hey, kwanza ninashukuru sana kwa kukupata leo. Siku mingi nakujanga huku na kukosa.
Kwa huwa tunaenda ushirika mahali tukiitwa tunaenda huko.
Alafu unajua nini? Unajua siku hizi nani Dolvin Dolina alioleka, alipata bwana.
Wow, we thank God. Doreen alikuja akaoleka.
Yeah. Siku hizi ameoleka nikuambie.
Alioleka kwenda wapi?
Amepata jamaa mwingine hapo.
Kumbe huyu Mungu niliambia Doreen. Amen. Thank you God.
Eh, alipatanga jamaa mwingine hapo, wakaongea na yeye wakaelewana, saizi ako married.
Mungu ni wa ajabu sana. Wow, amen. Upewe sifa na utukufu Mungu wangu. Wewe umepata Bwana kweli?
Mimi hata sijapata bwana, nimetafuta, nimetafuta, hata sijaipata. Natafutanga, wengine wananidanganya, wengine tunafikanga mahali mtu anakukataa tu, ama unapata anakuacha tu hivyo. Imagine hata mjakosana na yeye, unapata tu amekuacha hivyo.
Dada Child, nilikuambia uweze kuomba. Ukiomba ukiwa na imani, Mungu anakubariki kwa sababu tunaambiwa mke mwema na mume mwema anatoka mikononi mwa Mungu. Praise God.
Niombe. Mimi nikwambie nimeomba mara mbili hata sijaona Mungu akijibu hiyo maombi yangu. Eti niliona kuna dadangu huko, rafiki yangu, aliniambianga kuna dawa anataka kunipea.
Kwa sababu
Hiyo hata nikienda nikiongea na mwanaume hivi atanipenda na atanioa.
mambo ya dawa unaachana, unaweka mambo ya dawa kando. Huyu ni mtu anataka kukuweka imani yako ikae kando, lakini siku ya leo nakwambia dada Charity, uweze kuwa na imani na tuweze kuomba kwa imani kupokea Mungu.
Sasa nimeomba nikwambie nimeomba mpaka nasikia kuna mahali nafika nimechoka sasa na hii dunia.
Tunaweza omba. Ndio maana nimekuambia dadangu uweze kuwa na imani. Siku ya leo Doreen niliweza kumwombea akapata bwana mzuri kupitia kwa Mungu. Mungu akambariki akapata mume mwema.
Mm.
Na wewe siku ya leo naenda kukuombea siku ya leo ukawe na imani na utapokea mume mwema na ukaweze kubarikiwa. Na soon hivi muweze kutuletea wajukuu.
Amen.
So tuweze kuomba.
Ukweli Pastor.
Ni ukweli dadangu. So tunyenyekee na tuweze kuomba.
Haki si nikipata mume mwema si nitashukuru sana, na venye nimeteseka kwa hii muda yote, kwa hii miaka yote sijaipata haki.
Unalo jambo Amini Mungu atatenda. Katika kitabu cha Luke 1 verse 37 inatuambia nothing is impossible to God, everything is possible. So, ukiwa na imani yote itawezekana. Hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu. Tunaweza amini na tuweze kuomba.
Amen, Pastor.
Nyenyekea tu. Baba, ni katika jina la Yesu tuacha mbele zako.
Aya basi Pastor, uniombee.
Tunaomba Baba, tuacha mbele zako tukiomba uweze kutubariki kupitia nguvu zako Jehova. Nimeleta dada yetu ambaye ni dada Charity, uweze kumbariki kupitia nguvu zako. Angalia babangu amesunguka hapa na pale ili kutafuta mume. Babangu ukambariki, ukampe mume mwema, ukampe umbafu ambao ni umbafu wake kwa jina la Yesu. Mbariki ukaweze kumpea mwanaume mzuri mwenye sura mnono zaidi.
Amen.
Ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Amen. Amen.
Amen.
Thank you so much.
Dada yangu atakutia ya na uzidi kuomba.
Just pray without ceasing and may God bless you.
Sasa ndio utakuja kwa harusi yangu. Nimekualika, nikioleka hivi nikipata mume mzuri nitakualika kwa nini, kwa wedding yangu. Karibu sana. Asante sana. Bye.
Yes, come in, come in. Yes, come in. Who is that?
Thank you. Thank you.
Open the door. How are you?
I'm good. What about you?
I'm fine. I'm happy to see you this morning.
Can I have a seat? Can I have a seat, please?
There's something wrong. You know, when you come to my office, you usually come with a bad news. Is everything right from outside there?
No, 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 everything is well.
Okay.
Everything is well.
I'm working on my documents here. There are some documents. There are some medicine that they are supposed to arrive anytime soon so that we can at least work on them because patients need our help and we need to put more effort on whatever we do.
Okay. Mm. Yes.
So that's why I'm doing my mathematics so that I can know exactly the deliveries of medicine we received today.
Mhm.
I saw some patients who came yesterday. They were in a bad moods. Do you get me? Why are you silent? It seems that something happened yesterday.
Okay. What were you saying? I really want please can you explain again?
I'm saying yesterday I experienced some patients who came to your office.
Yeah. Yeah.
They were in their moods. It's like there was something wrong. You tried to tackle the problem or what happened?
No, no, doctor, you know how our clients are stubborn because everyone is coming in, they want their service. They don't care if there is anyone inside. So I was trying to arrange them, but they were very harsh to me. So even me, I was to talk to them so that they will come down. So I will start one after another. That's what the problem which we are having here yesterday. Yeah,
As usual, you know, when they are in their periods, when they are in their menstrual period, monthly menstrual period, they have moods. They can behave anyway. That is what you need to understand.
yeah.
That when ladies are in their menstrual period or cycle, they have to be in that way.
That's why I understood them like a lady. Yeah,
Anyway, for today, we are going to receive a lot of visitors because we are going to receive medicine, and as usual, our hospital accommodates a lot of patients each day.
yeah, yeah.
So please, I think you will be very, very close to help and also do what is necessary as you usually do.
Mm-hmm. You know, doctor, I can't disappoint. Is that serving people is very hard.
Yeah.
You need to be patient. I have a lot of patience, so that's why I'm trying. And you know, I will never disappoint. I will do that. I promise.
Okay, thank you. So any problem, just contact me or you can call me. I will tackle it immediately. Right?
Okay, thank you so much. Thank you for your time also.
I'll see you in time. In time, I expect your call.
Thank you. Thank you.
I expect your text. I expect you coming here personally so that we can work together.
I do appreciate. Thank you so much. And I'm humbled.
Ah, mzee. Sema babangu, unajua ni siku nyingi sijaona ukiniita, sijui unafikiria nini kwa sasa hivi, maana uliniambia nioe, mke nimeleta, sijasikia ukiniambia lolote. Eh, babangu sikusikii jamani, babangu sikusikii hata, yani sikusikii baba.
Nakusikiza, nilikuwa nataka ningoje umalize ndio nikujibu.
Au ni ila tu sasa, unajua baba, tangu usiku nioe sijasikia ukisema lolote. Unajua mwanzo ulikuwa unaniambia hey, kijana, miaka inasonga, nikakwambia ndio babangu, pia mimi nilikuwa nataka nikuangalie mke mzuri at least ukikaa asikuje kukutukana, nikuje kusikia mke wako ametukana babako, na hiyo iwezi ikaleta picha mzuri kwa familia pia.
Tena wacha kwanza nigeuke nikuangalie kwanza ndio nikuulize chenye nataka.
Sababu niangalie na mimi si ni hilo kijana wako tu mmoja.
Kijana wangu, wacha nikuulize hivi.
Ndio baba,
Tangu uoe saizi ni mwaka mmoja unusu,
kweli babangu.
na unajua sisi wazazi, mimi na mama yako tulikuwa tunaongoja mjukuu, lakini bado sijui shida ni gani. Sasa unajua hiyo imekuwa imenichanganya sana.
Sawa, lakini baba, unajua stori ya wachukuu, watoto ni Mungu huleta.
Ni kweli Mungu ndio huleta watoto, lakini unajua muda umeenda, hii muda umekaa na yeye ni muda mrefu sana, unajua lazima tushangae.
Kweli kweli baba yangu, kweli nikuulize, mwaka moja sasa ndio inaleta issue kweli babangu, mwaka moja tu?
Sijui labda kama kuna shida sichaelewa hapo, lakini tazungumza na mama yako nimuulize, labda kuna shida kuna shida mahali ama ni nini, juu nimeshinda kuelewa.
Hamna babangu, hamna shida popote, lakini ikifika ni wakati wa watoto wachukuu, utawaona, utakaa nao, we mwenyewe watakusumbua mpaka useme ah, nimechoka na nyinyi sasa baba.
Nakwambia mke, wakati unata mke, kazi ni watoto. Sasa tunahitaji watoto, sasa ni kazi ni kufyatua watoto, na sisi tunataka kuona wachukuu. Sasa unajua hata wakati nileta mama yako huku, mama yako hata sikupatia muda wa kupumua, ila alikaa hivi miezi 2 ya kwanza ashashika mimba.
Naelewa babangu.
Sasa wewe hapa sielewi, kuna shida.
Babangu, unajua hiyo nyakati ni ile nyakati zenu, saa hizi ni nyakati zetu ya uchana. Sasa wewe usijali, wachukuu utawaona, utakaa nao, hiyo baba utachoka.
Hilo chambo wacha tutazungumzia na mama yako, lakini tutakurejea baadaye tukuulize shida. Okay, mama yako atakuongelesha. Wacha ni hiyo kitu imenisumbua akili sana, hata sijui niseme nini.
Ah, lakini hapana mzee wangu, hiyo isikupe stress, isikusumbue, hiyo ni kitu ya kawaida. Muda ikifika wachukuu utawaona, lakini for now baba, usiwe na haraka sana baba.
Unaona, unaona wewe unaona wewe ndio kijana yangu mkubwa, wewe ndio tegemeo langu, na huyu angalia msichana wenu sisa yako huyu, na yeye ako hapa hivi bado anaenda kumaliza chuo sasa.
Ya, najua ya, najua saa hizi hata yeye akimaliza shule atatoka, bado mimi na wewe ndio tunabaki kwa boma, so mimi ndio kila kitu yako, mimi ndio narithi. So baba, wewe usijali, kila kitu itakuwa sawa, familia itakuwa, watoto watakuwa, utafurahia wachukuu wako baba.
Sasa unajua nataka kubariki wachukuu kabla, unajua muda vile muda umeanza kuyoyoma, unajua unaona muda wangu umali umefika, nimekuwa mzee, nimekuwa mzee sana.
Kweli mzee wangu.
Nataka nibariki wachukuu, mali yenye niko nayo niwaulie mali. Sasa fanya ima, fanya hivyo. Sasa wewe ni kama haukai karibu karibu hapa hivi, sababu nakuonanga jioni, unatoka asubuhi ukienda. Sasa hapo ngoja nitaongea na mama yako kwanza, nitaongea na mama yako kwanza.
Hapana, nzao mzee wangu, lakini kwa hilo isikupe shaka, ondoa wasiwasi, kila kitu iko sawa.
Ni sawa, nitawaja tutazungumza na mama yako tujue vile tutakusaidia.
Ni sawa.
Habari yako msichana wangu?
Salama sana baba.
Msichana wangu, tangu kwani mbona kuna husuni, mbona kuna husuni hivyo?
Hapana baba, niko sawa.
Unajua msichana wangu, unajua mimi ni baba yako, unajua tena na kuheshimu. Nimekuita nikuulize, kuna kitu inanisumbua akili yangu, nikaona ni heshima nikuite pembeni nikuulize. Unaonaje hii kijana yangu anakupelekaje, mnaendeleaje?
Baba, mi sioni shida, ako sawa kabisa.
Unajua mtoto wangu tangu mchana wangu akuletea huku sahii ni mwaka moja unusu.
Yes.
Kweli.
Kweli.
Na unajua furaha ya wazazi ni kuona wachukuu.
Yeah.
Sasa shida unajua lazima tushangae shida ni gani wachukuu bado, kwani ni shida iko wapi?
Baba, hakuna shida. Unajua sisi ni Gen Z, so hatuharakishi mambo. Hatutaki kuja kusumbuana tukipata watoto, ndio maana tunataka tutengeneze polepole. Tukianza kuleta watoto at least upate tumezoeana vizuri.
Mtoto wangu, unajua hii ni mambo mama yako alikuwa anafaa kuuliza, lakini nikaona mama yako unajua saa zingine yeye anakuanga tu aulize, anakuwa amenyamaza. Sasa nikaona wacha nichukue hiyo jukumu nikuulize, sababu unajua mali ninayo na huyu kijana wangu vile unaona vile nimemtunza, nataka nipatie nibariki wachukuu, ndio maana si nakuongea kuambia kwa ubaya.
Chongea vibaya baba, lakini watoto tutaleta tu karibuni.
Ndio nilikuwa nakuambia sasa.
Tumepanga na mume wangu. Ya, tutaleta watoto.
Haya basi, sijui kama mama yako atakuongelesha sijui. Okay, sawa, ni sawa mwanangu.
Umeongea na Chofle?
Huyu kijana wangu nishaongea na yeye, lakini mimi namuonanga akitoka asubuhi anarudi jioni, sijui ni muda ana ya kukaa na wewe ama ni nini?
Kazi ndio mingi. Unajua nataka atengeneze pesa asikuje kukusumbua.
Nataka nimwalifu sasa, nitaongea na yeye baadaye, hizi project zote ako nayo asimamishe kwanza. Ashughulikie kitu moja. Mimi nataka kuona kitu inasumbua sana akilini, hata silalangi, hata mamaka halali, ni wachukuu. Sisi tunataka kuona wachukuu mwanangu.
Sawa, naelewa baba, asante.
Sawa mwanangu.
Niko poa. Umeamkaje?
Nimeamka poa, nashukuru. Wewe umeamkaje?
Nimeamka poa. Saa hii ndio unaamka? Saa hii saa 4.
Yeah, nililala late jana.
Oh. Kwani ulikuwa unafanya nini? Unaamka saa hii? At least unaamka asubuhi tunatengeneza chai na wewe.
Nilikuwa nimechoka. Unajua jana tulifanya kazi mingi. Unakumbuka tu.
Ah, labda tuseme hujazoea kufanya kazi kutoka kwenyu.
Nimezoea lakini kuna siku unaweza amka ukiwa umechoka.
Ah.
Mbona leo uko hivi?
Alafu hapana. Si niko sawa, kwani niko aje? Ama unataka kunishuka?
Fani fani.
Umeona nywele yangu imeparara ama?
Ama kuna jambo unataka kuulizia?
Ah ah, si kuna jambo. Unajua sijai kaa na wewe tuongee na wewe nikuzoee. Nikikuja tu huku kwako napata tu umelala. Sasa mimi naboeka.
Naweza kuulizia.
Sasa nilikuwa nakuulizia uko na mtoto?
Mtoto mimi?
Eh. Si labda uko na mtoto umeacha huko kwenyu. Unajua Geoffrey hajatuambia. Tumeenda kungoja tulete mtoto bado.
Hapana, mi sina mtoto.
Eh, kuna siku nilisikia tuko na mtoto msichana. Huyo mtu alikuwa ananidanganya.
Mimi Dama kuna umbea.
Mm. Ukweli kuna mtu aliniambia huko kwenyu
Wewe niliona wewe ni
uko na mtoto umeacha huko.
We ni comedian. Ati mtoto mimi. Si ningekuja kasi hapa niseme niko na mtoto. Sikuje kuulizia Geoffrey kaa niko na mtoto.
Ama labda unajua huwezi mwambia eti uko na mtoto mapema anaweza kuacha. Unajua unanyamaza kwanza, mkaekae ndio kuja kuongea baadaye.
Hapana, mi sina mtoto. Sasa naweza danganya.
Ama huyo mtu alikuwa ananidanganya, labda ni wa sister yako.
Okay, so mmeshinda mkiniongea huko nje.
Si eti kukuongea, si kuwa na kuongea. Ile tu nilikuwa nakuuliza.
Nimekupata, mi sina mtoto, lakini kama mnaongojea watoto tutawaleta tu soon. Najua pia na wewe unataka unini ucheze na mtoto, so sishangai.
Eh. Alafu na Geoffrey wetu anakupeleka aje?
Ana shida, tuko sawa, ni ile tu mapenzi ni moto, unajua saa hii ndio tunaendelea na tunaomba tu Mungu atulinde tunapoendelea kupanga ya tulete wajukuu.
Haja kusumbua kupigiwa simu venye alikuwa amezoea kupigiwa.
Kazi, kazi, anasema kazi. Mi nikionanga ni bosi anampigia simu.
Alafu nikuambie usiende kumwambia. Kuna demu alikuwa naye. Sijui alikuja huku kwetu huku juu akaniambia, unaona ile time ulikuwa na yeye hapo chini kwenyu, akapigiwa simu akajifanyisha eti anaenda choo akakuja kuongelelea huku kwetu huku juu, lakini usimwambie.
Ebu rudia. Sikupata.
Unaweza enda kumgombanisha useme ni mimi nataka nifukuzwe.
Mi hapana, simwambii.
Unajua yeye ni sistangu.
Simwambii.
Eh, ako na dem, so hiyo demu akampigia akajifanyisha anaenda choo akakuja kuongelelea huku kwetu, akaniambia nisikwambie,
Simwambii. Okay. Sawa, nashukuru sana dadangu. Asante kwa kuniambia.
lakini usiende kumwambia.
Aki miss, siwezi mwambia kabisa.
Alafu kitu ingine nashuku huyo maid wetu, lakini tutaongea mengine baadaye. Unajua wataanza kusema niko na mdomo na kuambia mambo mingi ndio utoroke. Unajua watasema mimi ndio sasa nimeanza kuogopa.
Sawa, tutaongea baadaye. Nitakutafuta time yenye tuko free tuongee.
Sawa. Yes bro.
Yes, umeshindaje?
Niko salama, labda wewe.
Okay. Niko poa. Alafu kuna vitu ziko kwa gari, sijui utaendea pale, maana huyu maid wetu simuoni. Na umenionea mke wangu yuko juu ama yuko wapi?
Nilimuona alikuwa hapo nje.
Ulimuona saa ngapi? Okay, I hope hujamkosea maana I hope hujamkosea maana ninakujua wewe ni sister yangu, nakujua na maneno.
Ilikuwa saa 8.
I hope hujamkosea.
Kwani mimi namkosea na nini?
Ah, ila tu ndio maana nasema I hope hujamkosea, hujaribu maana wewe unapenda ku maneno maneno.
Yaani unanijua mimi mtu wa mashine.
Ah, sasa si wewe
Utanifanya niende kuongea.
umemwambia nini?
Mimi sijamwambia kitu.
Ah, haya. Sasa na baba na mama siwaoni, baba na mama wameenda wapi?
Mbona unajishuku? Sasa mimi sijui. Najua wakitoka sasa wananiambia penye wanaenda.
Si umeshinda nyumbani jamani.
Kwani mpaka saa hii unaulizia baba na mama na labda ulizie bibi yako.
Lazima niulizie baba na mama, maana ni baba yangu, ni mama yangu, pia wewe huyo ni baba yako na pia huyo ni mama yako. Lazima niulizie.
Ah, mimi sasa sijui, niliona wakitoka.
Ah, sawa basi. Sawa, fanya hivyo basi, alafu basi si utanipikia chai hapo, maana kama mke wangu hapa simuoni.
Mbona usiambie maid aende? Mimi ndio maid wako.
Sister, ni nini unakuwa mkali? Ah, sawa basi.
Ndio huyo maid wako, ende mwambie.
Haya.
Kama unamtaka.
Lakini baba akija nitamwambia hiyo maneno. Maana kutuma mimi kama ndugu yako unitaki kunisikia.
Sasa si ulioa bibi? Bibi yako ndio nafaa kutuma saa hii, sio mimi.
Lakini sasa nayo siangalie bibi yangu hali anayo jamani.
Kwani yako aje na mimi sijui? Uko na mimba?
Au sijali, mambo madogo haya. Hivi karibuni utafurahia.
Oh, hivyo umefanya jambo.
Au sijali. Sasa wewe baba ndiye anafaa niulize, si wewe.
Sasa wewe unataka kuambia baba kila kitu, si mimi ndio nafaa kujua?
Sorry, auntie. Hapana, maana huyo ni babangu.
Sawa, tajionea kwenda mbele. Uzuri tumbo inamea kwenda mbele, si kwenda ndani.
Ukiolewa, si vitu mingi utakuwa unaambia mama, utakuwa unaambia baba.
Si nitakuwa naambia mama yangu. Na wewe unafaa kuambia nani?
Na Na mimi naambia babangu pia mimi.
Sasa mpaka mambo ya familia yenu wewe na bibi yako naenda kuambia baba?
Huyu ni mzee wangu. Aya, pia wewe mambo ya familia yako mbona uambie mama? Mimi ni kijana ya baba, wewe kijana ya mama.
Hapana, unafaa kuambia mama. Si lazima uambie baba kila kitu.
No. Ah, we sister, wacha mingi, we nakujua. Sasa wewe wacha mingi, lakini usisahau ye mzima nime
Kwani nimekuachana. Uzuri nimejua bibi yako ako na mimba. That's why analala kila saa. Hata nilimuona akitema mate, mara ananiomba mapera, mara ananiambia nipe Roquat, mara hadi nilikuwa nashangaa.
Na huku ulimletea mapera, maana kama alikuitia na huku ulimpea.
Oh, mimi nimletee na kuna maid. Kazi ya maid ni gani? Mi daddy aliniambia nisifanye kazi.
Ah, sawa. Sawa, nitaongea na baba. Naona baba ndiye amekupa kichwa. Pia huko hiyo njia.
Si ndio? Oh.
Ah, ni sawa.
Egra. So msichana na yeye ako aje? Namuita aongei. Ah, amekuwa bubu.
Yes. Yes.
Uko aje?
Yaani wewe mtoto unakuanga na maneno. Yaani wewe mtoto wewe unakuanga na maneno. Utaoleka kweli?
Mimi niachane. Brother yangu ameleta vitu kwa gari, endea, mi siendei, mi siendei.
Utaoleka kweli na hiyo mdomo yako?
Hiyo ni kazi yako, si unalipwa?
Itakuramba siku moja. Itakuramba siku moja, utaoleka. Utakumbuka hayo maisha yenye unatupitishia kwa hii nyumba yenu hapa hivi.
Oh,
Utakuja kuyakumbuka.
nani amekwambia mimi nitaoleka na daktari?
Utashangaa. Unafanyia nani hivyo? Mimi naweza kukufuruta na nikupige mbaya mbovu.
Nakufanyia wewe. Eh, kuja nipige.
Ninaweza kukupiga hata kama niko kwenyu. Mimi sichezangi na watoto.
Nitaambia daddy, nitaambia daddy.
Wewe nikikushika.
Oh.
Jadi, jadi, jadi. We, nakushika. Nitakushika. Asubuhi nikikutayarishia breakfast, jitayarishe na mangumi.
Mm.
Fanya fanya tu mdomo hivi, nitakushika.
Jaribu uone, jaribu uone. Nitakusema kwanza, nitaambia Geoffrey venye anakufanyiaga. Nitaambia bibi yake.
Kwanza wacha kijana wenu akikuja nimsomee aambie baba yako. Wacha kijana wenu akikuja nimsomee aambie baba yako. Me don't want stupidities.
Unamsomea nini sasa? Me too, I don't want stupidity, okay? You are nonsense. Ndo mwambie, naambia daddy.
Fanya fanya tu kamdomo hivi. Mwishowe nitakushika.
Nitaambia daddy.
Nakupea adabu.
Oh, oh.
We hata nataka we yani tu hata utoke tu hivi upatapatane na vijana hapa wakuingishe ingishe mimba.
Ndio ujue maisha ni nini.
Oh, utangoja uchoke,
Unajifanya fanya hapa tuone kama huyo babako unasema babangu ataingisha mkono akutolea huyo mtoto.
utangoja uchoke. Kaambia dadi.
Sawa.
Eh,
Iko njiani.
Hodi.
sini babangu, sini yeye aliniambia nisifanye kazi.
Iko njiani. Nani?
Hodi. Ala, na mshafunga mlango. Mbona?
Karibu.
Yes, asante nimefika. Na mlango iko wazi. Mbona mchafunga na alafu naona sikia mnagombana, sijui shida iko wapi?
Haki bro, hata nikwambie ukweli.
Nti nita
Yaani huyu msichana wenu amenijosha kabisa. Yaani kila mara anaambia babako maybe aende alete vitu kwa gari.
amefanyaje?
Kila mara hata kama anakamua, anaenda anaambia babako sijamtengenezea chai, sijafanya kitu, ndio mfua, ndama naandamana nayo hapa. Kila kitu hapa. Yaani hata nikimwambia chukua pole pole, mimi ni binadamu, nikimaliza chakula nitakupea. Wacha ni fanye fanye kazi kidogo, alafu nitakuja. Alafu ukimtengenezea chakula anapepana, anakimbia, sijui ako na rafiki yake hapo, anachukua wanaenda kukula na yeye. Kama akikuja na kuchukua speed. Yaani mimi ni nimechoka, nimechoka akili. Nataka tu nitoke, babaka anipe pesa niende nitafute kazi kwingine.
Okay. No, no. I just iko hivi anti, maana si unajua hapa nyumbani kila mtu anakutegemea sana, na kazi yote mimi na sisi tunafanya kazi vizuri, so baba ndiye anampa kichwa, lakini usijali, mimi nitaongea na baba, na hata kama ni uwezo nitafute namna nimwambie kuongezee pesa, lakini mambo mingi waacha, wewe fanya kazi, usijali, ni sawa.
Ah, sitaki hata pesa kuongezewa, sitaki kuongezewa hata pesa.
Mimi au usijali,
Ni heri nikae na amani kuliko pesa.
hapana. Najua ni baba ni baba amempa kichwa. Unajua nilisikia juzi akiniambia baba alimwambia baba alimwambia asome, baba alimwambia asome, lakini anafaa pia aanze kujifunza kazi mapema, maana pia yeye akiolewa hata kuenda kutegemea mfanyikazi wao.
Huyu ni msichana mkubwa hadi anatoa nguo za ndani. Mimi ndio mtoto. Mimi huyu msichana mkubwa hivi,
So baba
yaani anasoma atoe nguvu wapi, aende kwa bafu aoge, akuje na hizo nguo zote, atoe nguvu wapi, aoge, atoe hizo nguo zote, ati ni mimi namoshea mimi.
hiyo hiyo sijali, sawa. Mimi
Sitachunga ng'ombe, nikamue, niende kwa shamba, nikate nyasi, yaani kila kitu.
basi wewe ni sawa sawa, basi wewe nisikize, mimi niko hiyo yote itaisha,
Mm-mm, mm-mm, mm-mm. Aniheshimu kama bibi yako anakuheshimu. Unajua bibi yako ananiheshimu, anakuja hapa jikoni ananiambia anisaidie kidogo. Bibi yako anakuja ananisaidia, akipata bibi yako ananisaidia, anaenda anaambia baba ati maid hafanyi kazi, anaanza kufanyisha mgeni. Ai,
au sijali. Bibi yangu akikuja, we ile kitu anakuambia we msaidie na mambo mengine
sitaki. Utaongea na bibi yako atakuambia venye anakupitishianga hapa.
au ndio maana nasema hivi, kama unanisikia vizuri, mambo mengine niachie, hiyo imefika kwangu, sawa. Sitaki nione ukiteseka, ni sawa.
Sawa sawa.
Na I know wewe ni binadamu na unatumia nguvu, sawa.
Haya, asante.
Aya, so sijui leo umeandaa nini?
Sawa.
Umeandaa nini juu ya sapa? Sijajua kitu ambao umeandaa.
Hmm?
Unajua nasemaje? Umeandaa nini? Sijui nikusumbue kidogo, niandalie kakahawa kale kangu. Si unajua napenda kahawa sana.
Nimeandaa tunakula.
Sijakusikia vizuri.
Sawa kidogo.
Okay, wewe usijali lakini
Ndio hiyo basi kwa meza.
asante sana, nimefurahia, nimesikia tamu.
Hata nilikuwa nimeandaa kitambo, nilikuwa nakuja.
Okay,
Mm.
so sijui lakini wacha nikienda kazi nitakupigia simu, sawa? Unanipata vizuri?
Sawa, nangoja.
Nitakutafuta, niko na maneno mawili matatu nataka tuzungumze, tuongee na wewe.
Nakupata.
Ni sawa? Mke wangu vipi? Mke wangu vipi? Ala? Halo?
Hello.
Halo, halo.
Unanipenda kweli?
Mke wangu, shida iko wapi? Sina kupenda mama. Mbona umekasirika?
Unaenda
Ah, sio unajua leo ni na mtu ananingojea kwa ofisi, ndio maana nataka nikimbie mara moja, lakini ila sitachelewa kurudi nyumbani, tarudi mapema.
Lakini leo si ni holiday.
Ya, kuna faili fulani nafaa nipeane, so ndio maana nataka nikimbie saa hizi asubuhi, ila ndio niwahi kurudi nyumbani. Sawa?
Mbona siku hizi huna wakati na mimi?
Hapana mke wangu, we mwenyewe unajua mara kazi imenipana huku kidogo, ndio naona najaribu kubalance balance kidogo, pia wewe upate muda wako.
Sawa.
Usijali mama, sitaki nione ukikuwa umekasirika mama. Hebu cheka kidogo basi. Ah, cheka kidogo.
Siwezi cheka juu mi venye naona hata unipendi ama ni venye nilipata mimba so nikuwa unaniona bure tu.
Usiwe na hapana, usiwe nayo mawazo. Nilikwambia nimekupenda, nakupenda leo na kesho, siku zote ambayo tunaishi na wewe, mimi nakupenda. Sawa? Sitaki ukasirike.
Lakini yale mapenzi ya kitambo yalienda wapi?
Mke wangu, si unajua nakupenda. Okay, unataka nifanye nini ndio ujue nakupenda?
Kila siku unaenda Monday to Friday kazi, unarudi jioni, unaoga, unaenda nje, huna hata muda wa kukaa na mimi, eh?
Sasa mke wangu, iko hivi, tukikaa nyumbani mtoto ni huyo anakuja, tutampa nini?
Hata ingawa ni pesa unatafuta, unatafuta kila saa kila saa.
Tutampea Kweli itabidi nitafute, lakini pia ndio maana najaribu kutafuta masaa kidogo, narudi pia wewe unapata muda wako unakaa na mimi.
Ama umepata mwingine huko nje?
Hapana, hapana, sasa siwezi nikakufanyia hivyo. Sawa kipenzi,
Sawa we, enda but urudi mapema, nina jambo.
nitarudi, sitachelewa mama, nitarudi haraka. Leo natumai utashinda na mimi siku mzima hadi wewe mwenyewe uchoke na mimi. Sawa?
Sawa, lakini mimi angalia, nimechoka hapa. Many times nataka ukae na mimi.
Ah, sawa. Nikirudi nikuletee nini mama?
Nilete tu watermelon.
Egira, unanisikia?
Eh, nakusikia.
Hebu njoo hapa mara moja.
Nakusikia.
Songea huku. Nakuuliza hivi.
Niko hapa.
Nataka kuuliza unijibu nakuuliza.
Niko hapa.
Nakuuliza hivi, eh? Tangu ukuje huku umeikosa kulipa mshahara yako?
Ndio. Hapana.
Aya, mbona unakelelesha msichana wangu hivi, unamuongelesha vile unataka?
Hapana.
Unasikia je nakuuliza?
Yaani unampea kichwa, ananikujia ananitreat kama mtoto. Mama kitu.
Sikiza, sikiza Egra, wacha sikiza nikwambie, na usikize kuanzia leo.
Mama kitu.
We kumbuka, unakumbuka penye nilikutoa? Unakumbuka penye nilikutoa? Ha?
Ongea, si maswali unaniuliza. Unaongea, si maswali unaniuliza.
Hii kichwa ngumu umeanza kukuwa nayo.
Ongea, si maswali unaniuliza.
Hey. Hii kichwa ngumu umeanza kukuwa nayo, umekuja hapa ukapata vitu, nimetengeneza vitu, sasa kazi yako ni kutukuza.
Kwani wakati ulinileta
Ni kazi yako ni
bali wakati ulinileta hapa, ulinileta nifanye kazi ama ulinileta uniulize nilitoka wapi? Ati ulinitoa wapi? Ulinitoa choo.
Sikiza, penye nilikutoa hata chakula kupata kwa siku, kukula chakula ni shida, nikakuhurumia, nikakuleta huku ufanye kazi.
Kila mara mtoto akikosa nilikutoa kwa nyumba ya nyasi. Choo nilikutoa kwa nyumba ya nyasi. Yaani vile unafanyia mfanyikazi wako, yaani unamwambia vile yako yaani maskini, unamwambia wewe ni maskini, nilikutoa nyumba ya nyasi. Hivyo ndio unastahili unitreat. Unanileta hapa, umlete mtoto wako, umwambie heshimu anti. Anti ni mtu wa kufanya kazi hivi na hivi, kazi mingi lazima umchukue hivi na hivi, lakini wewe unamwambia lazima afanye kazi, huyu ni house girl. Najua mimi ni house girl, mimi si bibi yako, mimi si msichana wako, mimi si mtu wa familia yenu, mimi ni house girl na najijua vizuri kabisa, najijua kabisa. Lakini hey, nilikataa kwa nyumba ya nyasi, oh, nini nini. Ni heri unipee yangu yenye nimefanya kwa hizo siku 33, nitoke moja kwa moja na niende, na hutaniona. Narudi kwa ile nyumba ya nyasi, we paki kwa nyumba za ghorofa. Lakini mwishowe kibwa duniani ni hapa hapa mchangani, huwezi shikwa hapa, utashikwa hapa chini. Mapua yako ni chini, yangu ni chini. Bosi mchinga sana.
Unasomea bosi yako, asante sana kwa kusomea bosi yako. Leo hivi nakwambia, leo nakwambia hivi, nilikutoa mashinani huko na kuleta huku mchini ukuja kusaidia mtoto wangu, familia yangu uitunze vizuri, lakini umeanza kuwa kiburi. Siku hizi unakula, unashiba, unaona kama nyangumi, hata kugeuka unashindwa kugeuka. Eh? Chakula naletea watoto wangu hapa, wewe ndio unapukia tu, wewe kazi yako ni kucheza tu, ni kucheza tu eh.
Kukula. Kukula lazima, kunona lazima.
Angalia, ulikuja
Unaniambia nini? Kukula lazima, kunona lazima.
ulikuja hata we,
We, kwani nilikuja hapa nipige kazi kama mashini bila kukula?
wakati ulikuja,
Nani hata gunia huwezi simamisha kama haina mahindi. Pia mimi lazima nikule, nifanye kazi. Kazi yenye nafanya hapa ni mingi sana, lazima nifinye.
sikiza, sikiza nikwambie, wakati ulikuja huku hata hiyo nguo sasa unaanza kunitolea kiuno. Mimi mtu akutolea kiuno mimi na kichakazi, mtu nimeosha hata nguo ya ndani hukuwa nayo, mimi nimekununulia nguo ya ndani, unaanza kunitingizia kiuno sasa, eti angalia angalia, niangalie nini?
Kazi ya kazi ya mikono. Kwani nanunua kwa pesa yako bure? Unanipeanga pesa yako bure?
Una nini? Una nini ya kuangaliwa?
Nimeiona hata shilingi zangu sikukuwa nayo wakati nilistruggle nikapata, nishanunua, lazima nijirembeshe.
Uko na nini ya kuangaliwa?
Ama unasikianga wivu ama unanitaka?
Sikiza, mi siwezi taka kichakazi, mtu ananuka moshi jikoni.
Unanitaka?
Kichakazi kinanuka moshi jikoni, nilitaka nipeleke wapi? Eh?
Kijakazi.
Sasa unanishangaza sana eti na kuitachi mimi. Wewe hebu niangalie vizuri, unakaa kulingana vile unaona natamani mtu wa kutamani wewe.
Niko kufikia kijakazi eh.
Eh?
Nani akakwambia kijakazi saa? Kama nani akakwambia kijakazi akitakatiwa? Wewe usijiheshimu.
Sikiza, labda wewe si kiwango, wewe si kiwango changu, hata si kijana yangu hautoshi.
Kijakazi, yaani wewe ni boss, ni kunidharau. Nzuri, kaa chini niambie anti, unastahili kukaa hivi, unastahili kukaa hivi. Aki kila mara wewe hata watu ulize watu wakwambie uko na nyumba ya nyasi.
Huna nguo ya ndani, huna nini. Huyo ni bosi? Ulinileta kunitusi ama unilete nikusaidie kazi?
Egira.
Ati kijakazi.
Egira, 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 sikiza.
Kwani ulinileta nisikule, nifanye kazi bila kukula?
Egira. Are you mentally okay? Eh?
Nikisikiza siku 33, pesa mshahara nipe, niomoke na niende.
Wewe sasa hivi wacha nikwambie, sasa hivi nakupatia pesa, pesa yako yote, kila kitu nakupatia kila kitu na uondoke hapo.
Kama unanitaka sema. Unanitaka sema.
Funga virago zako ukuje nikupatie pesa yako.
Weka pesa hapa unione kama nitalala kwako.
Unasikia? Wewe si mtu wa kuwekewa pesa kwa M-Pesa, unajua kutoa pesa na kupatia cash yenyewe.
Weka pesa hapa nione, sitoki bila pesa. Hapa nikitoka niachi hata shilingi, niachi hata shilingi.